Hey friends, please welcome and welcome back to my YouTube channel. Yeah, so guys, I'm back with the new video. As you can see, I'm at my hub kitchen. Yeah, I'm in at my hub kitchen. And today guys, I have a visitor. As I have a visitor. Yeah, niko na mgeni anakuja kunitembelea, a very special one because it's our pastor, eh? Ni mhubiri wetu, ni mhubiri. Mhubiri wetu ndo anakuja kutuvisit. Yeah, so guys, as you can see, nimewekelea maji yangu ya ugali hapo na ngoja ichemke. Yeah, and as you can see, niko na nini, niko na mayai zangu nne fresh. Mayai nne fresh, eh. Yeah, niko na unga ya ugali, mwiko. Na pia niko na keki. Nimebuy hadi keki. Yeah, so maji ikichemka, sitaki kupika kiugali kingi, eh. Kinaitwa kingi ama mingi. 'Cause hata unga hakuna. Nikauga kamwisho, wacha pastor akuje aombee pia. Unga ijae kwa hii nyumba venye Yesu alifanyanga. Ya akikula maybe atabariki iongezeke hako kenye kamebaki. Though nimechota maji 'cause sitaki hii ugali yangu ikue ngumu. Mi sijuangi kupima unga. Huwa namwaga tu unga kwa sufuria. Yeah, the purpose of kuchota maji it's ugali ikikuwa ngumu naongeza maji, eh. Siwezi pikia ugali, siwezi pikia pasta ugali ngumu kama maisha yangu. Ya pasta hafai kukula ugali ngumu kama hii maisha yangu, so lazima nipime. Ya nijaribu kupika kaugali kepesi, kaugali kanyororo, eh. Ya, na ni nani alisemanga pasta akikuja lazima apikiwe mayai? Hii tabia ya kupikia pasta mayai sijui ilitokanga watu wapi. Eti pasta akikuja lazima akule mayai. So kaugali kamekuwa kepesi tena sana. Sitaki ameze kama hajatafuna. Tena ikikuwa nyepesi sana atameza kumeza. Ya so lazima kakue kagumu kiasi. 'Cause ni mtu mzima napikia, si mtoto. Si eti ikiwa kwa mdomo ni kama iko kwa tumbo. So lazima nipike kagumu kiasi. Though si gumu sana. Nimesema nisipike kitu gumu kama hii maisha yangu. So lazima nijaribu kakue kepesi wewe, kepesi wewe. Na by the way guys, kunanyesha huku, kumenyesha, hata stima hakuna, napikia kwa giza, eh. Msishindwe bona siwezi akisha stima nikipika, napikia hizi vitu kwa giza. Napikia pasta vitu kwa magiza huku. Sijui kama atakula hizi zimepikiwa kwenye giza. Lakini si bora ashibe. Leo nampikia kwa giza. Yeah, so sijui kama atakula, akikataa nitakula tu. Yeah, nilikuwa hapo kwa mayai. Pasta, mbona huwa mnapikiwa mayai? Mkitembelea mtu mbona eti mayai ni za pasta? Ama that is the favorite meal tu yenye mtu huwa anaona anaweza pikia pasta. For me I don't know, mi naonanga hey, hizi ni za pasta. Hata kwetu ushago nilikuwa naona pasta akitembea lazima apewe chai na matube. Mayai ni ya pasta akitembea, ati pasta lazima apewe mayai akitembea. Ama ni nguvu gani inakuwaga kwa mayai? Sijaielewa. Eti pasta akikuja lazima apewe mayai. Ni nguvu gani inakuwaga kwa mayai guys? Hapo napo sijaielewa. 'Cause pia mamangu alikuwa anafanya the same. Eti pasta akikuja lazima apewe mayai. Yeah, so ugali kangu before kaive, nigonga gonge, nigonge hii mayai nirushe hapo kwa hiyo kakitu kakukoroga, eh. Kukoroga inaitwa kustir ama stir. So, I don't know, mi si mzuri kwa kizungu, bora nimeongea kizungu. Yeah, before iive nitayarishangi the next nini, the next what will be cooked, eh. Yeah, the next recipient na itakuwa hii mayai yetu. Yeah, naenda na hadi chumvi ama mayai inaadiagwa ingredients zingine. Mi najua tu chumvi. Chumvi, mayai tu, chumvi, maybe ukitaka kuweka kitunguu. Yeah, kuna wenye huwa wanapika na vitunguu, nyanya, italingana, eh. But for me, mi nampikia kienyeji venye mamangu alikuwa anapika tu. Ni nini tu, ni kuweka tu mafuta, unaikoroga poa na chumvi, one touch. Kwanza hii ugali ya pasta hii imeungua. Sijui kama ni venye inapikiwa huku kwa giza. Sijui kama atakula hizi mavitu zimepikiwa kwa giza. Bwanangu naye ni nani? Anakuja kuchungulia ni nini hiyo nafanya. Why am I taking so long cooking for this pastor? Tumemgoja hadi bwanangu ako kwa nyumba amevaa hadi kabuti akimgoja. Na mi nasikia tamaa, niko njaa. Nauliza atafika saa ngapi, hii chakula itaiva saa ngapi, so lazima nikae nikikula kulanga. So huku kuna giza, kunanyesha, ya. So unaona hiyo hali, eh? Hiyo hali kwanza mtu anasikiaga tu alale. Yaani kunanyesha.
Kuna giza. Hey, hiyo nayo inafanyanga mtu asikie tu kwenda kwa kitanda kulala. Na niko na bad manners, si ugali ya pasta sijui kama ita nini itafikania hadi ya kuja, cause mi nayo nikikaakaa lazima nionje venye nimepika. Giza nayo imejaa, mvua nayo ndo hiyo. Mvua iko kwa wingi. Mvua inanyesha kunyesha kwa wingi, eh. Yeah, so the more mvua inanyesha, the more kunakuwa na giza. Hata nifungue mlango, the more kunakuwa na giza. Hizi vitu za pasta tumesema tunapikia kwa giza leo. Wewe atakula vitu zimepikiwa kwa giza. Mi nikamaliza kupika, nimeona pasta amekaa, nikasema ah, mi hii ugali wacha niikulange. Hani alisema pasta ndo anaweza tu pikiwa vitu mzuri, eti mayai, hii tukeki hapo kando, chai. Ah, mi nikaona shauri yake. Akikuja mtu mgeni hupikiwa chenye amekuja nacho. Kama hajakuja na kitu anapewa maji anakunywa. Uchumi saa hii ni baya. Hata kati ya pasta na mimi nikaona ni mimi nafaa kukula hizi, walai juu mi nanyonyesha. Mi nanyonyesha, pasta tu amekuja kuombea mtoto kumuona. So ni mimi nafaa kukula vitu kama hizi saa hii. Tena kunanyesha, mi nimesikia njaa, nimehisi njaa yangu yote. Yeah, so guys, kunanyesha nje, kuna mvua baya. Mi nikasema wacha tu nikule hizi vitu. Si pasta pekee anaweza kula hizi vitu. Hizi vitu mtoto anahitaji kwa saa hii. Anahitaji kunyonya. Mi nimekaa tu eti nangojea pasta akuje. Wacha nikabe hii ugali. Akikuja chenye itakuwa karibu ndo nitampikia. Chenye itakuwa karibu tu nitampikia kule. Yeah, so guys, hivyo ndo imeendelea. Yep, na nje kunakaa hivyo, nje kumenyesha kunyesha, as you can see. Hata mvua imenyesha, sioni pasta akikuja. Kulingana na venye mvua imenyesha huku nikasema wacha nikule. Na nikiweza pika hivyo ipowe, mi nikae tu na kuiangalia. Eti nimeangalia tu chakula, nangojea mgeni akuje na hakuji, mvua imenyesha kunyesha vibaya. Yeah, so mi nikakula and let's see you in the next video.